Hivyo ndio mimi niliyekuja, tukawa tunaingia korongoni kwa pamoja, tukibeba maji kichwani, tukitembea miguu pamoja na mikono. Ni mimi jamani, nimerudi tena. Naomba siku hiyo nipeni kura za ndio, na kuomba mwana Ilota ukanipe kura ya ndio, kanijazie kura nyingi za ndio, ili fosolo lako nije kufosoa barabara. CCM oye! Barabara oye! Wana Ilota naomba tarehe 29 mkanipe kura nyingi za ndio, asiwepo wa kusema hapana. Kwa sababu gani? Ili kusudi yale maji ambayo nilienda kuyafuata kule Dodoma wiki hii hakikisha yanatoka. Najua tena mmerudi korongoni, jembe lenu nimerudi, fanya kitu tarehe 29. CCM oye! Ilota oye! Wana Ilota jembe lenu nimekuja, fosolo lenu nimekuja. Najua mnapambana na zahanati kujenga. Nataka tusaidiane mimi na nyinyi, tujenge kwa pamoja. CCM oye! CCM oye! Wana Ilota najua kata ya Mshewe hatuna kituo cha afya, lakini fosolo lenu nimekuja tusaidiane kwa pamoja, nyie pamoja na mimi, tupambane tujenge kituo cha afya. Sisi kata ya Mshewe ukizunguka kipanda mlima Ikukwa kuna kituo cha afya, ukienda Utengule Usongwe kuna kituo cha afya, ukienda Mjele kuna kituo cha afya, ukienda jamani, tumebaki sisi katikati hatuna kituo cha afya. Jamani, mimi mwenzenu sina uwezo peke yangu, ila tukishirikiana mimi na nyinyi tutajenga kituo cha afya, maana tunazo nguvu, maana tunazo akili. Wakati huo mimi kama mimi peke yangu na nyinyi peke yetu hatutaweza. Tutakachokifanya sasa pale ni mpira, si ndio? Mpira wanapocheza uwanjani huwa mtu mmoja lazima mpasie mwingine, si ndio? Ili kutafuta nini? Kutafuta goli. Nitakachokifanya nitaupiga mpira nikampelekea kijana machachari, kijana mchapakazi, kijana mwaminifu. Kijana huyu alipokuja kata Mshewe, kwa sababu tulishindwa kufika huku Ilota, tukazunguka barabara ile kule, na leo nimekuja kumwakilisha. Alisema kwamba ndugu zangu, lile ambalo litakuwa liko juu ya uwezo wetu, tutasema jamani, hili tumekwama, hatutaweza. CCM oye! Lile ambalo tutaweza kulifanya, kijana huyu amesema kwamba atasema, ndugu zangu, hili tutaliweza, tutafanikisha, lazima tufike nalo. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo na mimi sasa nategemea mtakaponipa kura nyingi, na kijana huyu Patali Shida Patali, mtampa kura nyingi, kijana aliyezaliwa jirani na nyinyi, mliyecheza naye pamoja, mliyedimba naye pamoja jirani hapa Songwe. Kijana huyu amesema, mama mimi nataka tukawe wa kweli, ambacho hatukiwezi tukawe waaminifu. Hili jamani tusubirieni, lakini hili tutalifanya. Najua wazi kwamba baadhi ya maeneo umeme haujafika. Ni kweli si kweli? Sasa nikisikia kigelegele najua kweli, labda nimeongea uongo. Jembe letu, mama yetu mwaminifu, mchapakazi, ambaye kwa sasa tunapozungumza yupo anatengeneza barabara njia 4 ambazo zitakuwa njia 6 zinazopita mji mkubwa wa kwetu ambapo ni Mbalizi. Mama huyu ni mwaminifu, mama huyu ni mkweli, mama huyu jamani ni jembe, ni msikivu. Ninawaomba jembe letu, mama yetu huyu atapokea mpira kutoka kwa kijana Patali Shida Patali, atamrudishia.
Shia ule mpira ataudaka mama yetu Samia Suluhu Hassan.